Hivi vishikwambi na vitatumika kwa ajili ya shughuli za kielimu tu. Kwa maelekezo kwamba waendelee kuwapokea watoto wetu wanaoripoti kwenye shule zetu bila ya vikwazo. Kwa hivyo nimesema ni marufuku mtoto kurudishwa kwa sababu labda hana viatu vyeusi. Huu ni wakati wa sayansi na teknolojia, lakini ni wakati ambao dunia ipo kiganjani. Vishikwambi hivi vingeweza kugawiwa kwa taasisi nyingine ambazo wangeweza pia kuvitumia, kwa mfano madaktari, labda pengine askari wetu na kadhalika. Lakini kwa umuhimu wa sekta ya elimu na kwa kuwa vishikwambi vinaweza kutumika pia kama chombo au kama zana ya kujifunzia, kwa sababu ndani yake kuna vitabu unaweza kuvipata ukiingia online, ukigoogle unapata vitabu. Lakini tuna changamoto pia ya kutumia mpaka sasa katika mfumo wetu wa elimu makaratasi zaidi kwa ajili ya kutunza takwimu pamoja na kuandaa masomo. Kwa hivyo walimu wanaweza kuvitumia vishikwambi hivi kwa namna zote hizo. Kwa hiyo sio kama vimegawiwa kwao kwa sababu vimebaki, lakini vimegawiwa kwao kwa sababu uhitaji mkubwa kwa wao ni wao wana uhitaji mkubwa zaidi wa matumizi ya kifaa hicho kwa ajili ya kujifunzia kulikoni maeneo mengine.
Leo tunagawa jumla ya vishikwambi 1835 kwa walimu wa shule ya msingi na sekondari na walimu wa utawala. Na lengo kuu la vishikwambi hivi tunawagaia walimu ili kurahisisha katika ufundishaji na utoaji wa taarifa na uwekaji takwimu sahihi katika shule zao. Na vile vile hata akitakiwa kutuma takwimu kwa afisa elimu hatahitaji sasa kufunga safari, atatumia kishikwambi hiki na kuleta hiyo taarifa yake kwa kutumia mtandao.
Siku ya leo nimefurahi sana kupewa kishikwambi kwa sababu kitanirahisishia sana kufanya kazi zangu za uafisa elimu kata. Kwanza naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Tanzania kwa kusaidia kutupatia vishikwambi. Siku zote tulikuwa tunafanya kazi kwa kutumia simu. Sasa simu wakati fulani haidisplay vizuri kuliko kitu kama hiki hapa. Kwa namna hiyo nina uhakika kazi zangu zote nitazifanya kwa wakati na kwa usahihi kuliko tulivyokuwa tunatumia simu za mkononi. Kwa hiyo naishukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hasa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba lazima twende kidijitali katika masuala ya kielimu.
Vishikwambi hivi vitatusaidia sisi walimu katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku katika shughuli nzima ya ufundishaji na ujifunzaji pamoja na katika kazi zote tunazozifanya. Kama sasa hivi tunavyojua, tunavyoandikisha watoto, mfumo mzima wa uandikishaji tunatumia mifumo kama Prem na Premise, na shughuli mbalimbali katika utendaji kazi wetu zinatumia kompyuta. Kwa hiyo itatusaidia katika kurahisisha kazi zetu kwa ujumla.